Saliti, huzuni ya Emmanuel Eboue. Siku zote hakuna mwalimu mkali kama ulimwengu. Usiombe kufunzwa naye, utajuta kukutana naye. Kamwe hatoi nafasi ya pili, hana msamaha wala aibu. Kwa nini ulimwengu? Emmanuel Eboue amezaliwa mnamo mwaka 1983 huko Ivory Coast. Alipewa malezi na babu yake Amadou Betini ambaye alifariki kutokana na saratani mnamo mwaka 2017. Eboue alikuwa na kaka yake Dri ambaye pia alifariki kwa ajali ya pikipiki. Alianza maisha yake ya soka katika akademi ya ASEC Mimosas pale pale alipotoka Aziz Ki wa Yanga. Hapa wamepita magwiji wengi mno akiwamo Kolo Toure, Gervinho, Haruna Dindane, Didier Zokora na wengine wengi. Mnamo mwaka 2002 Eboue aliondoka ASEC na kujiunga na klabu ya KSK Beveren ya Ubelgiji. Ndipo scouts ya Arsenal ilimuona hapo kutokana na uwezo wake. Nyota yake ikiwa inaanza kung'ara, Eboue alikutana na mrembo wa kizungu Aurelie na kupata naye mtoto wa tatu. Hata alipohamia Uingereza akiwa na klabu ya Arsenal alihama naye. Akiwa chini ya Arsene Wenger, Eboue alipata nafasi ya kucheza mbavu ya kulia kwa kiwango bora kabisa mpaka kuitwa timu ya taifa ya Ivory Coast kwa mara kadhaa. Hapa alitengeneza maisha pamoja na umaarufu na kupata fedha zaidi kiasi cha kununua nyumba za kifahari, magari, nguo na vitu vingine vya thamani. Kama ilivyo kawaida, wachezaji wengi wa mpira wanatoka katika familia za kifukara mno kiasi wanapopata nafasi ya kucheza Ulaya wanafanya kweli. Changamoto inabaki namna ya kudumu na vitu wanavyopata katika safari zao za utafutaji katika soka. Wengi mali huwapumbaza na kusahau walikotoka. Emmanuel Eboue alikosa nidhamu ya fedha na elimu ya fedha licha ya kupata bahati ya kuwa sehemu yenye neema. Mbaya zaidi, mambo mengi ya kazi zake alimwachia mkewe mzungu Aurelie asaini. Mali zote ziliandikwa kwa majina ya mkewe. 2007 Eboue alifuatwa na maofisa wa benki ya London kusaini baadhi ya nyaraka ambazo hakuwa anafahamu kitu ambacho amekisaini. Emmanuel Eboue alikosa watu sahihi katika safari yake ya mafanikio, na pamoja na kuwa na mke, hapa ndipo alipojifungia katika chumba cha kiza kinene pekee. Mkewe alikuwa sababu ya anguko lake kwa kila kitu. Mwaka 2017 alilazimika kuachana na mkewe, na hapo ndipo moto ulipoanza kuwaka vizuri. Licha ya kuwa na mali nyingi, Eboue hakuambulia chochote kutokana na mwanamke huyo kuandika majina yake katika mali zote za Eboue, na hivyo mahakama ikampa Aurelie ushindi dhidi ya kesi yao. Hata nyumba aliyokuwa anaishi na mwanamke huyo wa kizungu aliiweka sokoni na kuuza. Ghafla Eboue akageukia ufukara wa kutupwa, asiye na mbele wala nyuma. Alikosa hata pesa ya kulipa ada ya wakala wake na kufungiwa kujihusisha na soka kwa miezi 12. Mnamo mwaka 2017 alitangazia umma kuwa kafilisika. Hapa Eboue alipatwa na changamoto nyingi za kifedha na kiafya kiasi ikampelekea kupata depression kutokana na kuanguka na kusalitiwa na mkewe. Hakuna aliyekuwa na muda na Eboue kutokana na maisha aliyoishi, kujiachia na kujisahau kabisa alipotoka. Emmanuel Eboue alifanyiwa mahojiano na vituo mbalimbali na kukiri ugumu wa maisha. Eboue alikiri kufanya kazi ngumu, day worker, ili kupata kipato, as you know, no free lunch in America kama wahuni wanavyosema, huku mkewe akitanua bila aibu. Na hapa ndipo msemo wa fear white women unakuja. Eboue alirudi nchini kwake na kuanzisha akademi yake akilink up na timu yake ya zamani ya Galatasaray. Eboue alipata depression kutokana na ugumu wa kukabiliana na hali. Mind you, kabla ya kukutana na waifu mzungu aliwahi kuwa na mke nchini kwake ambao waliachana halafu akarudiana na kuachana tena.
Ulimwengu hauna huruma kabisa, usiombe kufunzwa nao. Akiwa anapambana na maisha, baadhi ya vyombo vya habari viliripoti kuwa Emmanuel Eboue alikuwa ni mwathirika wa HIV AIDS, japo baadaye ilikuja kukanushwa. Jamaa alipoteza uwezo wake kutokana na changamoto. Kuna taimu unahisi dunia inakuangukia kutokana na mseto wa changamoto unazopitia. Kuna watu wanafunzwa in hard ways, omba yasikukute tu. Vitabu vimeandikwa toka enzi na enzi, ila huwa hatusikii katu. Samsoni kakatwa nywele, shetani kamshawishi Hawa, Hawa naye kamshika masikio Adamu. Basi ni vurugu tupu. Omba upate mke mwema, kosea maisha, ila usikosee kuoa.